Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
PMTV, karibu tuzungumze na Jemedari Saidi. Kubwa zaidi ambayo nimeleta hapa ni kuzungumza naye. Kwanza tuambie namna ambavyo anazitazama timu hizi mbili ambazo zinakwenda kuwakilisha taifa la Tanzania, zote zikiwa kule Algeria. Kwa upande wa Africans leo wanakiwasha dhidi ya MC Alger majira ya saa 4 kamili kwa saa za hapa nyumbani. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yupo director Peter. Kaka Jemedari Saidi, heshima yako.
Mambo fresh.
Safi, kwema? Kwa mara ya kwanza hii nakuwekea kipaza. Kwanza nimefurahi sana.
Haya bana, nashukuru.
Sawa, tuzungumze michezo. Tunafahamu Simba na Yanga zipo kule Algeria na Young Africans leo na mchezo dhidi ya MC Alger. Kwanza niambie, ni timu gani ambayo inakutana mpinzani ambaye kidogo ana wepesi?
Hamna timu inakutana na mpinzani mwepesi. MC Alger mabingwa wa msimu uliopita. Nafikiri wako nafasi ya pili, wanazidi wa alama 3 na Constantine ambao wanaongoza. Ligi ya Algeria ni ligi namba 3 kwa ubora Afrika baada ya Misri, inafuata Morocco na kuja Algeria. Ligi ya Tanzania namba 6 kwa ubora, lakini tofauti pia ya alama ambazo zinatoa ubora ni mkubwa. Kutoka ligi ya Algeria ndio inakuja South Africa. Tofauti ya alama ni kubwa sana. Tanzania ligi ya namba 6 alama 87, Algeria 133. Algeria kwenye ligi yao kuna timu zisizopungua 6 ambazo kila msimu zinagombea kikombe. Yaani miongoni mwa timu hizo 6 ni timu ambazo zinaweza kuchukua kikombe time yoyote. Ndio ligi ambayo haitabiriki kuliko ligi nyingine yoyote Afrika. Msimu huu anaweza kuwa bingwa huyu, msimu ujao akawa huyu, msimu mwingine huyu. Kuna timu nyingi humo, JS Saoura, MC Alger, Constantine, Usma ambao walicheza na Young Africa finali na zingine. Hizi zote zimekuwa JS Kabylie ipo humo. Hizi zote zimekuwa zikicheza mashindano ya CAF continuously misimu tofauti tofauti. Lakini ukiangalia Young Africa wanakwenda kucheza dhidi ya timu ngumu kwa sababu kihistoria pia MC Alger imewahi kuwa bingwa wa Afrika mwaka 1976, 77 wakaingia robo finali, 2021 wamecheza robo finali, Confederations Cup wamecheza robo finali mbili. Kwa kuwa kwao mabingwa maana yake tayari wana record, wamecheza hii Champions League mara 9 lakini wana ubingwa mara moja. Kwa kihistoria hii tayari ni timu kubwa inaizidi Young Africa. Lakini in current form pia kwenye performance, kama unaweza ukawa uko nafasi ya pili kwenye ligi ya Algeria, unacheza dhidi ya ligi namba 6 Afrika, Yanga iko nafasi ya 3. Current performance pia Yanga wamepoteza mechi 3 kwenye mechi 5, wameshinda 2. Maana yake kwamba Yanga wanakwenda kuingia kama timu ya pili kwenye mchezo. Haimaanishi kwamba Young Africa wanakwenda kufungwa, lakini wanakwenda kukutana na timu ambayo iko juu yao. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na kujitolea kwingi kwenye mchezo wa leo. Kila mchezaji anapaswa ajitoe, step up kwa ajili ya mchezo wa leo. Inawezekana kupata matokeo kwa sababu waliwahi kuwafunga Usma pale pale kwenye fainali. Lakini hawafungi kwa mdomo. Huu ni mchezo mwingine tofauti na mchezo wa fainali ambao unakuwa na pressure. Huu ni mchezo wa kutafuta alama. Kwa Young Africa baada ya kupoteza nyumbani mabao mawili, wanatakiwa wawape imani washabiki wao kwa kutoka na kushinda mchezo huu. Ikumbukwe pia baada ya mchezo huu nafikiri watakwenda kucheza na TP Mazembe, alafu watafanya back to back mechi zote hizo. Mechi itakayofuata pia itakuwa ugenini, alafu watafanya back to back watakuja kucheza Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ina maana kubwa sana kwao wao, na ni mechi ambayo sijui Chama, Pacome, Aucho, Aziz Ki, sijui yao Djigui Diarra, ndio mechi ambazo zimewaleta sana sana huku kwetu kwa ajili ya kuisaidia Yanga kwenye mashindano kama haya hasa pamoja na mashindano ya ndani, lakini haya ndio maeneo ambayo Yanga imekuwa ikistruggle siku zote, kwa sababu ndani humu Yanga wamekuwa mabingwa muda mrefu tu.
Kwa ubingwa wa ndani Yanga walikuwa wana shida nao sana, wanatafuta mashindano ya kimataifa. So this is the time wale wachezaji tuliochukua kutoka nje watusaidie kwenda kufanya vizuri na hatimaye kufika mbali au kuchukua kikombe kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa, kwa mtazamo wako, kwa upande wa kocha Ramovic, nini ambacho unaona amekibadilisha ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka sasa hivi?
Hakuna chochote. Young Africa ndo ile ile, wachezaji wana naamini pia mwalimu kwa kusimamia kwake mechi sio tatu, hakuna kitu kipya ambacho amekiongeza mpaka sasa so far. Mwalimu amekuwa akisema tu kwamba timu baadhi ya wachezaji ya fitness iko chini kwa maoni yake, na ana haki ya kusema hivyo kwa sababu anaishi nao kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo ni wajibu wake pia kupandisha fitness. Je, muda huu mfupi anaweza akapandisha fitness to the point kwamba ikaweza kumsaidia kwenye mechi hii? The answer is no, ila kidogo kidogo anaweza kutengeneza morali wa timu, anaweza kuonyesha watu nini anakitaka kiwanjani, wachezeje, ili walau kufikia yale malengo ambayo klabu imejiwekea, na yeye aanze kuona picha ya namna gani yeye timu yake anataka icheze. Ni mapema sana kumlaumu au kumsifia kwa sababu bado ni kocha mpya, tumpe muda, ila naamini kwamba kocha wa kaliba yake atakuwa kuna kitu anacho tu kita kuja kutumika. Watu wanasema hana uzoefu, uzoefu hauuzwi duka lolote. Uzoefu unapatikana kwa kufanya jambo, na ndo anafanya hivi. Na imani yangu inakuwa bado ni kwenye kutafuta uzoefu, unatengeneza kufanikiwa ndani yake, au unaweza kupoteza mechi kama vile amepoteza nyumbani, anaweza kushinda leo au anaweza kutafuta sare akapata, lakini hivyo anavyozidi kucheza ndivyo anavyojenga uzoefu. Kwa hiyo lakini Yanga hawana tatizo la uzoefu, kwa sababu uzoefu hata angekuwa nao mwalimu peke yake, watu wengine ungekuwa wana uzoefu singesaidia. Ila Yanga sio timu ambayo kama club inakosa uzoefu. Kwenye mashindano haya Yanga amecheza muda mrefu, mwaka jana wamefika robo finali, watu wengi waliokuwa mwaka jana wapo. Kwa hiyo Yanga kama club ina uzoefu mkubwa mashindano haya. Mtu mmoja au wawili hawezi kuharibu huo uzoefu na ikawa kisingizio kwamba timu imekosa uzoefu, imepoteza kwa sababu mwalimu hana uzoefu. Siamini katika hilo.
Kutokana na huo uzoefu ambao Young Africans wako nao katika michuano hii, pengine inaenda kuwa favor vipi katika mchezo huu wa kesho?
Wanakutana na watu na wenyewe wana uzoefu, lakini pia inawasaidia kwa sababu ukiwa mgeni kwenye haya mashindano kabisa kama walivyokwenda, of course Coast sio wageni, lakini umekaa muda mrefu hawajaenda, wameenda kama wageni sasa. Umeona mashindano ya Afrika wameenda, wamegusa, wametoka. Walienda huko nyuma biashara kidogo walitoka, lakini tu walienda KMC walitoka. Haya mashindano ni yanahitaji process. Unajijenga leo, kesho, mwakani, mwaka unaofuata, kidogo kidogo. Kwa hiyo kule kushiriki kwako mara kwa mara kwenye haya mashindano kuna kufanya ujue baadhi ya vitu ambavyo vinapaswa kufanywa na vitu gani vya kuepuka unapocheza mashindano haya, unapocheza mechi ya nje, unapocheza mechi ya nyumbani. Ili shindano hili ukicheza nyumbani muhimu kushinda kwa alama ngapi walau ili kusaidia kufika hatua hii. Kwa hiyo hiyo experience inawafaa ili kuwavusha kwenye hatua hizi za group stage kwenda kwenye mtoano.
Kwa upande wako kocha Ramovic, leo aanze na karata gani kati ya Chama pamoja na Aziz Ki?
Mimi sitaki kumpangia mwalimu kwa sababu mimi pia ni kocha, lakini naamini mwalimu anajua vizuri zaidi, na unaweza tu kuangalia trend ilivyo. Chama na Azizi anapowapanga mara zote ameanza kucheza Azizi alafu anakuja Chama, na wote amesema kwamba fitness level yao iko chini. Kwangu naamini kwamba yule anayempanga mwanzo ndo mtu anayeamini kwamba fitness walau imemzidi mwingine. So bila kumwambia acheze nani, lakini naamini kwamba atampanga ambaye anaamini fitness level yake iko juu kidogo, na kwa kufuata hiyo trend Azizi amekuwa akicheza mbele ya Chama. Lakini mwalimu anaweza kuamua kutegemeana na mechi ya leo anataka kitu gani akampanga mwingine, lakini kusema aanze nani au ampange yupi, ningekuwa sehemu walau nimeona hata mazoezi wiki moja au siku mbili tatu, ningeweza kusema kwamba ukifuata kwenye mazoezi yule pale anafanya vizuri.
Sawa. Young Africans iliwahi kucheza na MC Alger na ilifungwa magoli 4. Kwa ubora wa sasa hivi Young Africans, unaona yale yaliyotokea yakienda kujirudia au bado ni mapema sana kuyazungumza hayo?
Mpira umebadilika sana. Wakati wanafunga magoli 4 sio wakati huu. Lakini pia Yanga wamekuwa na nyakati nzuri walivyocheza finali ya Confederation, wamekwenda robo finali msimu uliopita, lakini msimu huu pia walianza vizuri mashindano ya ndani na haya pia ya nje wakiwafunga timu ya Ethiopia, lakini baadaye tumekuja kuona kwamba Yanga imepitia nyakati ngumu hapa, hata kuanza kwenye mashindano haya pia ya hatua ya makundi wameanza kwa kucheza nyumbani na wakapoteza mabao mawili. Sio mabao mawili tu, na performance haikuwa njema sana. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba watakwenda kufungwa Yanga kwa sababu tu waliwahi kufungwa magoli 4. Naamini kwamba Yanga na wenyewe wana experience ya kutosha mashindano haya vilabu barani Afrika, wata react kutokana na mechi ilivyo, lakini hawachezi mechi nyepesi, wanakwenda kucheza mechi ngumu. Hata wakifungwa sio kitu cha kulaumu, isipokuwa ni kubainisha mapungufu yamekuwa sehemu gani ili wayafanyie kazi, kama ambavyo naamini mwalimu yuko kwenye nafasi ya kuwa amefanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal pia. Yeah.
Hali ya hewa ya Algeria pengine inaweza ikawa changamoto kwa wachezaji wa timu zote mbili zilizoenda huko, Simba pamoja na Young Africans, kuzingatia wao wameshazoea kucheza kwenye hali ya joto.
Wakati Yanga wanacheza finali pale walishinda goli moja na hali ya hewa ilikuwa ndio hivi hivi. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kusema kwamba hali ya hewa ilitufanya hivi ilitufanya vile. Wamekwenda mapema ili kuacclimatize hiyo hali ya hewa. Na sasa kama hauhitaji kwamba ukakae mwezi mzima sijui ili unatafuta hiyo kuweza kuzoea hali ya hewa, mimi naamini kwamba itakuwa kikwazo, lakini kwa muda mfupi, sio kwa dakika zote 90. Wakishacheza baadaye mnazoea, mnapambana tu.
Kwa upande wa Simba tumeona wachezaji wengi ni wapya na ukitazama hawana uzoefu mkubwa na michezo hii ya hatua ya makundi, pengine inaweza ikawapa tabu kwa namna yoyote ile.
Wameanza slow na wenyewe, japo wameshinda, lakini it was not impressive. Ushindi wao haukuvutia sana. Walikuwa wanacheza na timu ambayo haijawahi kucheza haya mashindano, timu changa kabisa, lakini wame struggle, wameshinda kwa tabu sana. Ushindi mwembamba nyumbani, performance kiwanjani haikuwa nzuri. Wanatakiwa na wenyewe ku step up kuonyesha kitu cha tofauti. Wanacheza na Constantine, timu ambayo inaongoza ligi ngumu, miongoni mwa ligi ngumu barani Afrika, ina kiwango kizuri. Tumeona wakati wanafunga CS Sfaxien ugenini, wameshinda mechi ya ugenini. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kujitoa sana, kujitoa sana. Wakicheza mithili anavyocheza Jean Charles Ahoua, Lezi Lezi Goi Goi, wasifanye mchezo, wanaweza
Mvivu.
kukumbatia mabao mengi. Hii ni mechi ambayo inahitaji watu solid, watu wanaojitoa, wako determined. Akili yako, wana utimamu wa mwili na akili, kwa sababu hizi mechi ni ngumu, hasa unapocheza ugenini. Kucheza kaskazini mwa Afrika ni shida sana. Tactical awareness ya watu wanaocheza eneo hilo ni kubwa kulinganisha na huko kwetu. Kwa hiyo wachezaji wetu wanapaswa kuwa makini sana, na ndio maana nasema wachezaji wa Simba wanapaswa ku step up. Hao uzoefu bado mimi naamini walienda kucheza na Ahli Tripoli ugenini wakapata sare, wakaja kushinda nyumbani mabao 3-1. Ndio hawa hawa ambao hawakuwa na uzoefu mkubwa, lakini hatimaye walishinda. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakitoka as a unit wakafuata maelekezo ya mwalimu, mwalimu ameonekana ni good tactician, bado wanaweza wakajitoa wakapata matokeo mazuri, lakini sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu sana, mechi ngumu mno. Timu zetu zimekwenda kucheza eneo gumu na wanakwenda kucheza dhidi ya timu ngumu sana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Mchezo uliopita wanasema kuna wakati punda lazima afe ili mzigo ufike. Sawa, walikuwa katika performance ambayo sio nzuri katika mchezo uliopita ambao walichezea Benjamin Mkapa, lakini mwisho wa siku matokeo yalipatikana. Pengine hiyo inaweza kawapa morali wachezaji kuelekea katika mchezo huo wa kesho.
Hatuna shida, unajua the way mimi ninavyoangalia mpira labda ni tofauti kidogo. Yes, walishinda, lakini performance inakupa mwanga wa unakokwenda kukoje, unaenda kucheza naye yukoje. Ukicheza na timu kwenye grupu, hiyo timu waliocheza nayo ndio timu yenye ubora wa mwisho kwenye grupu. Simba ndio timu yenye ubora wa kwanza kwa sababu ya ranks. Hizo rank hazikuwekwa hivi hivi, zina sababu. Sasa performance iliyoonyeshwa pale ilikuwa mbaya dhidi ya timu ya mwisho. Unapokwenda kucheza na timu hizi ambazo Ziko hivi zilivyo, tumetoka kuzielezea. Ile performance uliyoweka ndio inaanza kukupa wasiwasi kwamba inawezekana kabisa you either pull up your socks, otherwise ukubali kwamba utakwenda kuteketezwa. Lakini bado naamini Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri kama ilivyo Young Africa, lakini wachezaji wanapaswa wao wenyewe kujitoa. Mwisho wa siku, cheza hivi, fanya vile, hapa unakimbia hivi, maelekezo haya yanatolewa na mwalimu, lakini hayawezi kukupa matokeo unless wachezaji wanajitoa kufanikisha hayo maelekezo. Mwisho wa siku ni wachezaji ndio wanaopaswa kutoa kila walichonacho ili wapate matokeo mazuri.
Unafikiri kati ya Steven Mukwala pamoja na Ateba, nani pengine anaweza kuwa faida katika mchezo huu wa kesho kutokana na mahitaji ya mchezo lakini pia ubora kwa upande wa wachezaji?
Nafikiri mwalimu yeye anajua anataka nini. Kama anataka kuwa press juu, kuwapa watu vurugu wasiwe na amani pale, Mukwala ndo mtu ambaye anaonekana ana energy ya kutosha, ndo mtu ambaye anaonekana anaweza kupress kule hata watu wawili watatu peke yake. Hawezi kumwacha central defender amepewa mpira aka cross ule mstari wa ulinzi wa kwanza, atamkimbiza kwa sababu ukimwacha akiwa sawa, akiwa comfortable, akifika huko atasumbua mistari iliyobaki. Ateba yes has been good, lakini when it comes huko kwenye kushambulia, I mean tukiwa hatuna mpira hayuko sawa na Mukwala. Mukwala hakati tamaa, anajitoa sana kuliko lakini kuna vitu kila kwenye mchezo mwalimu kuna kitu anakitaka. Kwa anajua ni mpange yupi. Hata mimi nilipofika nikaona mechi ya Bravo, nisema labda ameamua tu mpaka half time ataingiza. Lakini naona mpaka half time ikaendelea hivyo. Sasa okay, wakaingia wakina Fernandez,
Fernandez.
alichoweka kiwanjani pua, hata Ateba hakuwa huyo, watu wamekuwa wakimzoea. Kwa nafikiri ile mechi na mechi ya ligi iliyopita tulivyoiona ilikuwa inatoa alarm kwamba mwalimu kuna imani ameanza kuijenga kwa Mukwala.
Sawa. Kukosekana kwa Aish Manula, pengine kuna chochote ambacho kinapungua ukiangalia kikosi kilivyo?
Hajadaka mechi yoyote ya Simba. Sasa
Lakini alikuwa ni miongoni mwa msafara ambao ulisafiri na timu.
kuwa miongoni, kwani si miongoni mwa wachezaji wa timu? Kwani amewahi kucheza mechi gani? Kwa hiyo hapunguzi kitu chochote, kwa sababu kupungua anapunguza yule aliyokuwa anacheza. Yeye acheze, hajacheza mechi yoyote tangu ligi imeanza. Sasa kutokuwepo tu ni sawa sawa na hayupo kwenye safari ya kwenda Dodoma. Anapunguza nini sasa? Kwani wanaokwenda si ndio wanaocheza? Kwa hiyo kwamba amepata changamoto ya kiafya akaachwa, it's okay. Ingawa yes angekuwepo, anakuwa ni mchezaji wa ambaye labda ikitokea emergency alafu huyu yupo atatusaidia, that's it. Lakini kwamba kutapungua kitu sasa kama timu ipo iko hivyo na afya njema, hamna kitakachopungua, kwa sababu yeye sio mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Lakini kama msimamizi wake anasemwa sana Aish Manula, wanasema kwamba pengine akarudi kule nyumbani alipotoka Azam FC. Hili lina ukweli wowote, Jemedari Said?
Aishi ni mchezaji wa Simba. Ndio
Hapo umeweka nukta.
tunazungumza mchezaji ambaye ana mkataba sasa na nyumbani ni wapi? Simba ana miaka zaidi ya 6 anacheza hapo. Sasa nyumbani kwao ni wapi? Aishi ni mchezaji wa Simba na ana mkataba.
Lakini ikatokea pengine dirisha dogo
Simba ndo kwenye nafasi ya
atakuwa yuko tayari huyu msimamizi wake.
sasa msimamizi ndo anazungumza kwamba mchezaji anahama akiwa na mkataba.
Si unakaa sana na mchezaji.
Sawa, ndo anazungumza kwamba mchezaji anahama akiwa na mkataba. That is unprofessional.
Sawa sawa.
Sawa, mchezaji ni wa timu mpaka mkataba wake ukikatika, na kuna taratibu zilizopo kuhusiana na wachezaji.
Kumalizika.
It's very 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 much unprofessional kuzungumza kuhusu mchezaji kuhama akiwa na mkataba na timu nyingine. Wala sisi hatuko kwenye nafasi hiyo, kwa sababu what we know ni mchezaji wa Simba mpaka msimu utakapomalizika.
Kumalizika.
Simba wao wako kwenye nafasi ya kusema huyu mchezaji wetu tunaendelea naye au hatuendelee naye, au tumepata ofa tunamuuza, au ni Simba.
Sawa sawa.
Sisi hatuko kwenye nafasi hiyo ya kuzungumza jambo hilo, na labda tuwaondoe watu tu wasiwasi. Aishi anaumwa na alikwenda airport akiwa tayari kusafiri, na nataka nitoe rai kwa waandishi, kuweni kwanza, fanyeni kazi yenu kwa kufuata misingi kwanza.
Sawa sawa.
Unaambiwa mtu anaumwa, unaanza kufikiria kwamba ameachwa au hamtaki. Yani Watu wanalipa ticket, watu wanalipa visa, watu wanalipa hoteli, accommodation na meals, alafu wanakuamsha mapema uende mpaka airport, safari ya saa 10, manake pale check-in ni masaa 3 kabla, unafika pale saa 7, ndege inataka kusafiri saa 10 ndio wakuache.
Ticket.
Sasa hizi drama zote wanazifanya kwa nini?
Gharama zote hizo.
Za nini? Kama wataka kukuacha wangekuambia wewe usafiri, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo mimi nimeshangaa sana kuona waandishi baada ya kusikia mtu anaumwa, badala ya kufikiria kwamba huyu anaumwa kitu gani, na story ingekuwa kuwauliza Simba, yes, mchezaji mmesema anaumwa, anaumwa nini? Simba wangetoka kwa ajili ya clarification kwamba bwana huyu anaumwa kitu fulani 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 fulani. Watu wanafikiria eti huyu amefanywa hivi, sijui wana
Inaonekana kama kuna fitna zimefanywa.
za nini? Sasa fitina ndo wanakulipia na tiketi. Kwa nini wakulipia tiketi? Yaani unajua, nikaona kwamba vijana nafikiri misingi inaanza kuwapotea. Yes, unajua kuumwa ni Mungu. Sio kuumwa. Mimi na wewe tunaongea hapa. Tukitoka hapa baada ya dakika 10, 15 unaweza kukuta wewe umekufa au mimi nimekufa. Sisi kuumwa.
Sawa sawa.
Unaweza kaenda hapo ukajisikia vibaya, ukaambiwa umelazwa. Sasa watu wanashangaa kwamba ameenda airport, alafu tena ndege imeenda imerudi, imerudi kutoka runway imekuja mpaka imesimama, imeshusha mtu aliyesaidiwa lisali moja kwenye ndege, bado watu hawaamini kwamba wanasema ati huyu wamemfanyia figisu, wamemwacha. Kwa nini watu wanafikiria negative kabla ya kuanza kufikiria kweli huyu ni mchezaji anaumwa? Walipaswa kujua anaumwa nini ili wafikishe taarifa zilizo sahihi kwamba mchezaji anaumwa. Kuliko ni hii nimeanza kuisikia mimi nikaona watu wanatoka kwenye misingi ya kufanya kazi. It's very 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 bad, very bad.
Sawa.
Mchezaji anaumwa na anaumwa serious. Hivi fikiria ndugu yako anaumwa alafu nyinyi anakuta story tofauti alafu zimezungumzwa na media tofauti tofauti. Very very much unprofessional. Na ni si kwa nini watu wanataka kugombanisha?
Sawa.
Yaani ni kama kugombanisha, wanataka kumgombanisha mchezaji na klabu.
Wanapigisha shoti.
Hakuna sababu yoyote ya msingi. Sio kazi yetu kugombanisha watu. Kama kuna story negative tutaizungumza kama iko negative. Kama ipo positive, kwa nini unataka kuichange iwe negative? Sijui bana.
La mwisho Jemedari, tuambie kocha Fadlu Davids sasa nini afanye ahakikishe kwamba anarudi na matokeo na tahadhari gani ambayo anapaswa kuichukua?
Ana kikosi kikubwa kwa maana ya technical staff. Ana watu waliomzunguka kwenye klabu, maana yake viongozi nani, wana experience kubwa ya mashindano. Hata Fadlu ana experience ndogo kwa ya mashindano, lakini ana experience ya eneo mpira unaokwenda kucheza Afrika ya Kaskazini, na yeye amefanya kazi kule kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri ana enough staff wa kuweza kumshauri vizuri kulikoni mimi, na yeye mwenyewe anajua maeneo yale mpira unachezwa katika level gani, tactical awareness ya maeneo yale anayajua, na I still believe kwamba huyu ni mwalimu mzuri ambaye anaweza kuwasaidia Simba. Kwa hiyo bado azungumze tu na wachezaji wake kujitoa. Ana timu nzuri, tactically Simba inacheza sawa sawa, lakini utimamu wa mwili ndio unaenda kukamilisha kitu chochote pale kiwanjani, sio? Kwa maana hiyo basi wachezaji wanapaswa kujitoa, kama wako timamu wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Shukrani sana Jemedari kwa muda wako.
Asante na kwaheri.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia hapo Jemedari Said akizungumzia namna ambavyo tathmini anaziona katika michezo hiyo miwili, Young Africans dhidi ya MC Alger kutokea kule Algeria, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club anakwenda kuvana Constantine ambaye anatokea kule Algeria. Mimi sijui mchezo leo utakuwaje na utakwenda kumalizikaje. Nikwambie tu habari njema ni kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Namna ya kufanya ni kutembelea website yao ya www.pmbet.co.tz au kwa mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nenda sasa kacheze na kubashiri mikeka yako pale kupitia Super Royal Sports ya PMBet kwa shilingi yako 500 ama zaidi, unaweza kuingia katika draw ambayo inachezeshwa na washindi wanapatikana wanaondoka na pesa taslim au gari aina ya Toyota IST. Lakini kwa upande wa michezo ya kasino, nenda pale kwenye Royal Win Plus ya PMBet, shilingi 500 tu na kuweza kukupa wewe pesa taslim, lakini pia kwa mara ya kwanza unaweza ukajiunga na shilingi 10,000 na ukaweza kupata mizunguko 100 bure kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus. Jina langu ni